Yes, of course, mimi ni Twali, karibu kwenye mahojiano yangu na Dr. Mudi, shabiki na mwanachama klabu ya Simba. Tuzungumze kile ambacho kinaendelea kwenye ligi yetu kipindi hiki cha usajili, pressure, joto joto kubwa sana. Dr., mambo vipi?
Safi, niambie.
Uko vizuri?
Niko poa, acha bado.
Kama kawa?
Hali mzuri.
Naona Young Africans wamemtambulisha fullback mbavu ya kulia, mbavu kunesa kutokea pale ASEC Mimosas. Stori kubwa Juma Shaban Soda ya Bemba, licha ya wanayanga kumtegemea kufanya makubwa, licha ya wanayanga kuamini kwenye miguu ya Juma Shabani, imekuwa ni vice versa. Huenda Yanga msimu unaoanza wasiwe na Juma Shabani, licha kuwa amebakisha mkataba wa mwaka mmoja. Stori ziko nyingi sana. Unazo stori gani za Cuba ambazo zipo huko ndani?
Story ni kwamba Juma Shabani anakwenda kusaini TP Mazembe. Hii Juma nilifanya naye mazungumzo off mic au nje ya mic. Akaniambia Young Africa alikuwa anataka kumtoa kwa mkopo kwenda Singida Fountain Gate ili baadaye waweze kuwa rahisi kumrejesha Young African. Yeye binafsi anasema kwa kiwango ambacho anacho kutolewa kwa mkopo ni dharau. Juma Shabani anahisi bado na ana uwezo na quality ya kucheza kwa namba ambayo anahudumu Yanga kuliko mchezaji yeyote yule namjua pale Young African. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo anasema viongozi wa Yanga, mimi kunitoa kwa mkopo kwenda Singida Fountain Gate ni kunishushia hadhi, kiwango changu pia hakijashuka. Unaona vizuri. Na anasema kuliko kwa mtoa kwa mkopo ni bora arudi kwao, na timu nyingi sana zinamhitaji. Moja ya timu ni TP Englebert Mazembe ambayo imemwekea ofa nzuri ya kuhitaji huduma yake. Pamoja na hayo, kuna fedha kidogo ambayo alikuwa anadai Young African ambao alikuwa ameahidi kumlipa wiki iliyopita, hawajamlipa bado. Engineer ameahidi wiki hii kumalizana naye. Kwa hiyo kama atamalizana naye wiki hii, Hopes anaweza akaelekea Kongo kwenda kujiunga na TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo rasmi Juma Shabani hataki kwenda kutolewa kwa mkopo. Kama Yanga wanataka kuendelea kuwa naye, anasema yeye anataka kuendelea kubaki Yanga, acheze Yanga. Kama hawataki kumbakisha, yeye nivunje mkataba arudi kwao na akacheze wapi? TP Mazembe, na sio wamtoe kwa mkopo kama ambavyo viongozi wa Yanga wamefikia na makubaliano kumtoa kwa mkopo. Kwa hiyo binafsi anasema baada ya hilo kutokea na sitofahamu za pale pale zilipelekea kupishana kauli yeye na rais wa Young African. Kwa mpaka dakika yake akipiga simu kwa rais wa Yanga hapokei simu. Kwa hiyo amekuwa akipokelewa simu na msemaji wa Yanga Ally Kamwe na viongozi wengine ambao wanaunda hiyo excom ya Yanga. Lakini rais kama rais hapokei simu za Juma Shabani. Kwa Juma Shabani alichokiamua yeye na management yake ni kusubiri alipo pesa zake aweze kurejea, aweze kurudi nyumbani kwao. Juma Shabani pamoja na Yannick Bangala walikuja kama mkopo, lakini baadaye Yanga wakanunua moja kwa moja. Si unajua eh? Walikuja kama mkopo, kwa ni wachezaji halali wa Young African. Yannick Bangala pamoja na Juma Shabani kwa miaka hii miwili. Sasa ndio maana sikupilikia wanasaini mkataba wa mwaka mmoja, walipwa pesa za mwaka mmoja, kwa sababu mwaka unaofuata ambao ni mwaka huu tutamalizia hela yenu, unanielewa? Kwa hii hela ya mwaka huu haijamaliziwa bado. Kwa kikubwa ni kwamba hata ile ya mara ya kwanza ilikuwa ni nusu, haikuwa ni yote, ndio ambao wao wanaidai ili wapewe hiyo, then waweze kuachana rasmi na Young African waangalie maisha mengine. Huyo ni Juma Shabani. Kwa hiyo kuna asilimia zaidi ya 90 ya kusaini TP Mazembe na kuachana na Young Africa. Na nadhani ndio maana Young Africa wamejiandaa, wamemleta mbadala huu Yao Kouassi Ouattara, mchezaji mzuri, fullback namba kulia, fullback namba 2, anaweza kucheza kama center back lakini pia beki ya kulia. Mchezaji mzuri, obvious, nimemwangalia sana kutoka Aseki, anaweza ku overlap, kwenye kufanya build up ni mzuri, lakini pia kwenye kufanya marking fantastic. Ni mchezaji mzuri of course, ndio mchezaji yule ambaye wakati bao la Pape Ousmane Sakho linafungwa la mwaka, yeye ndio alikuwa nyuma Pape Ousmane Sakho Yao Kouassi Ouattara. Ndio maana unaona hata Yanga African wanafanya sajili za replacement, huenda labda wameona hatima ya Juma Shabani na wao imeshafikia mwisho.
Tulimsubiri kwa muda mrefu sana Juma, na hata usajili wake watu waliamini watafanya makubwa. Unadhani kwa nini Juma amefeli, ama Juma kile alichokiofa kwa Yanga ndicho ambacho yeye anacho?
Juma ukimwangalia sio mchezaji mbaya, mchezaji mzuri na alikuwa na profile kubwa sana huko alikokuwa AS Vita na wapi. Na Afrika ilikuwa inamjua Juma Shabani, mchezaji mzuri ambao pia kuna wakati viongozi wa Simba nao walikuwa mtamani huduma yake. Akaja Yanga. Kwa hiyo kikubwa kuja Yanga Africa ni kwanza kuna article nyingi ambazo zinamfahamu mchezaji awe bora. Article ya kwanza ni tunasema ni environment article. Mazingira ambayo anayakuta, lakini pia article ya pili tunasema ni lifestyle ya mchezaji mwenyewe, lakini article ya tatu ni deliverance ya mchezaji kutokana na chemistry ya wachezaji wanaokutana ndani ya uwanja. Lakini article ya nne ni namna gani ambavyo Kocha aliyopo anaendana na mfumo wake au falsafa ya mpira ambao anautaka yeye. Hivyo articles zikiambata kwa pamoja, zikiwa kila moja na asilimia 80 ndio mchezaji anakuwa bora. Kwa unaweza kuwa ni bora kama Messi, ukatoka Ulaya ukaja kucheza Yanga au Simba usideliver kutokana na aina ya hizo articles ambazo nimekuelezea. Sijui kichomkuta, lakini mimi naona mwanzoni amekuja alikuwa ana moto sana, baadaye akawa ameflop kidogo, akawa ana backup na huyu Kibwana Shomari. Kwa hiyo unajikuta kama Kibwana Shomari akawa anapewa nafasi kubwa kuliko yeye. Nadhani wakati mwingine mapendeleo ya kocha mwenyewe, anataka nani aanze nani atoke kwenye kikosi. Kikubwa ni mchezaji kupigania namba, lakini unaona kwa nafasi ambazo alikuwa akizipata Juma Shabani kuna kitu alikuwa na adi. Hata kwenye CAF Champions Confederation Cup kuna alikuwa akipewa nafasi, kuna kitu kinaongezeka kwa Juma Shabani. Kwa hiyo bado ni mchezaji mzuri, ana nafasi kwa kucheza na muda mwingi wa kucheza, na kama yeye atarudi nyumbani kwao Kongo, mpira wa Kongo anaujua, ligi ya Kongo inafahamika ilivyo, anaweza akaperform na akarejea katika makali ambayo anayo. Kikubwa ni kuona kama Yanga Afrika wameamua kwamba okay, msimu ujao hatupo naye, wamalizane kwa ustaarabu kama ndo wao walivyoanza kufungwa kwa ustaarabu, then mchezaji akatafuta maisha sehemu nyingine. Hicho ndicho ambacho nakiangalia mimi.
Yannick Litombo Bangala anajiunga na Yanga msimu wa kwanza MVP wa ligi kuu. Msimu wa pili mambo yameenda sivyo ndivyo, naye ni miongoni mwa majina yanayotamkwa vibaya kwenye midomo ya viongozi ama mashabiki wa Yanga. Huenda msimu unaoanza pia siwepo kwenye kikosi hicho. Unadhani Yanga wako sawa kumwacha Yannick Bangala?
Sasa mchezaji mwenyewe amesema anataka kuondoka, na Yannick Bangala kwa taarifa yako anapiga sana simu kwa viongozi wa Simba. Anapiga sana simu. Sasa ukija kuangalia dashboard ya Simba imejaa watu na kuna watu wanatakiwa watoke wawili waingie watu. Yannick Bangala mimi nakwambia anapiga simu sana kwa mwenyekiti wetu wa bodi na ushahidi upo. Anapiga sana simu kumuomba ala ala, nataka kuja huko huko Msimba huko. Huko naona mambo ni magumu, nataka kuja huko Msimba. Yannick Bangala huyo anapiga sana simu kwa viongozi wa Simba, lakini viongozi wa Simba wanatulia tulia, wanamchunia kwa sababu nafasi huko hamna. Unaelewa vizuri. So yeye mwenyewe pamoja na engineer hawako sawa mpaka dakika hii, wanapishana kauli. Yannick Bangala haongei vizuri na engineer, lakini Yanga pia wanataka kumtoa kwa mkopo Yannick Bangala, kitu ambacho ameona yeye hawezi kutoa kwa mkopo, ni bora avunje mkataba na Yanga aweze kurudia kwa alikotoka. Mkataba wake na Yanga kwa bakia mwaka mmoja, lakini pia alikuwa adai pesa ambazo Yanga amelipa mwezi huu. Mwanzoni walikuwa na wachezaji wawili ambao wanadai hela, yeye pamoja na Juma Shabani, ila Yannick pesa ishalipwa, isipokuwa on future progress Yanga na Yannick Bangala kuna asilimia zaidi ya 90 ya Yannick Bangala kuondoka na msimu ujao asiwepo Yanga Africa. Kwanza ameshachoshwa na management ya Yanga, anasema kwamba Engineer Hersi Said ni mtu ambaye anakuwa haheshimu thamani ya wachezaji ambao anawasimamia, kwa sababu mchezaji akiwa na shida ni rahisi kumkwepa kuliko awali akiwa katika mafanikio. Yaani engineer ukianza naye vizuri anakuwa rafiki sana, lakini ikitokea kuna shida kidogo anamkopa mchezaji, hataki kujihusisha moja kwa moja matatizo ya mchezaji. Sasa wewe ni kiongozi wa klabu, hutakiwi kukopa majukumu. Ni mojawapo majukumu kutatua migogoro ambayo ina au changamoto zozote ambazo zinawakumba hawa wachezaji. Kwa hiyo haiko vizuri na Yannick Bangala mpaka dakika na wasemazani vizuri, anamchukia sana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kuna vitu vinamaliziwa tu hapa katikati na Yannick Bangala atapewa thank you kubwa kurejea huko alikotoka, na hatimaye kuna ofa kama mbili amezipata, moja ni ya ndani hapa ambao anataka huduma yake, lakini moja ni ya nje ambao anaweza kumhitaji huduma ya Yannick Bangala. Kiungo mzuri sana ambaye mimi ningeshauri Yanga umbakishe Yannick Bangala, sababu ukija kuangalia kiungo wa chini, Yannick Bangala anaweza kucheza kama kiungo wa chini, lakini pia anaweza kukofa kama central back. Mara kadhaa amekuwa akicheza kama central back Yannick Bangala na deliver vizuri. Kiungo pia wa chini, ni mchezaji ambaye kwenye eneo la dimba kati anafanya vizuri, na umeona msimu uliopita amekichafua, hata msimu ule mwingine amekichafua sana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye bado ana nafasi ya kucheza kikosi cha Yanga, ingawa kuna wakati mwingine kiburi kiweza kikakufanya usione thamani ya mchezaji bora. Unaona vizuri. Unajua kama kocha wao tu Mohamed Nasi Nabi aliambiwa bana, sisi tunajua tunashindaje mechi. Kwa hiyo ujuzi wako ni wa kawaida tu, ila sisi tunajua tunashindaje mechi. Kwa hiyo ni kiburi tu, yani mtu ametoka kwa professional, ana professional kocha, ana weledi, ana falsafa nzuri, alafu unamwambia bana, wewe sikiliza, sisi tunajua tunashindaje mechi, wewe usijidanganye kwamba unashinda hizo mechi unbeaten kwamba wewe ndio unashinda, sisi tunajua kwa sababu tuli kiongozi umepewa mamlaka na klabu kubwa. Sio sahihi. Kila mtu aheshimu weledi wake na nafasi yake kwa wakati fulani. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Yannick Bangala amechukizwa na hicho na anaondoka. Huo ndio ukweli. Yannick Bangala kuna vitu vinamaliziwa tu hapa, anaondoka kwa sababu hana mahusiano mazuri na management ya Yanga, hasa Rais Hersi Engineer. Kwa hiyo Yanga kuondokewa na Yannick Bangala ni pigo, japo wana viungo wengi ambao wanahudumu eneo hilo. Unaelewa, lakini bado ni pigo kwa sababu una mashindano mengi. Yanga ana mashindano mengi ya kimataifa msimu ujao, ana CAF Champions League, ana NBC Premier League, ana UEFA, ana Mapinduzi. Kwa hiyo lazima awe na wachezaji wengi. Huwezi kumtegemea Sure Boy peke yake au Mudathir Yahaya au nani Khalid Aucho au Mkude kwenye ile eneo, hapana. Mimi ukinipa Mkude na Yannick Bangala au Rigotu Yannick Bangala, obvious ni zaidi ya Mkude. Huo ndio ukweli kwa deliverance ambayo ameonyesha kwa miaka hii miwili, kwa kipindi hiki amechokaa hapa Simba nani Yanga na amecheza hapa Tanzania. Kwa hiyo bado Yannick Bangala ana nafasi kubwa sana kucheza Yanga kama wataamua kumbakisha kwenye kikosi. Kwa hiyo tunawachia management ya Yanga kama wataendelea kumbakisha, lakini mchezaji mwenyewe amesema hawezi kukaa tena Tanzania na hawezi kukaa tena Yanga African.
Fiston Kalala Mayele, Predator mzee wa kutetema. Taarifa nyingi sana. Pyramid ni moja ya timu ambayo ikitajwa kuhusishwa kutoa bilioni 2 na milioni 800 kuikamata sahini ya Fiston Kalala Mayele. Ni muda sahihi Yanga kumwacha Mayele ama Yanga walitakiwa wabaki na Mayele ili kufanya kile walichokifanya kwenye msimu uliopita kwenye ubora zaidi?
Sio muda sahihi wa kumwacha Mayele kwa sababu kwanza wameshindwa kumzuia. Ili uweze kubaki na mchezaji lazima uwe na uwezo wa kumzuia. Kwa ofa ambayo iko mezani kwa Fiston Kalala Mayele, Yanga wameshindwa kumzuia, ndio maana leo ameondoka kuelekea nchini Misri kupitia Dubai kwa ndege kupitia ndege inaitwa AC.